Mkoani Tabora, mauaji ya vikongwe yanazidi kuwa tishio kubwa kwa wazee wa mkoa huo baada ya bibi kizee Tatu Athumani mwenye umri wa miaka 78 kuuawa kwa kukatwa katwa na shoka kichwani na wauaji kuondoka na kiganja chake cha mkono wa kulia. Mauaji hayo ya kutisha yametokea usiku wa kuamkia Mei Mosi katika kitongoji cha Mnono, kata ya Kakola, manispaa ya Tabora, wakati marehemu bibi huyo akiwa anakula chakula cha jioni na mjukuu wake. Nico Mwaibale ameandaa taarifa zaidi.
Pamoja na jitihada kubwa za viongozi wa serikali, dini na asasi mbalimbali zikiwemo za kiraia kutoa elimu na kukemea mauaji yanayotokana na imani za kishirikina hasa kwa vikongwe, lakini matukio ya mauaji bado yanaendelea kuwa tishio kubwa katika mkoa wa Tabora. Mjukuu wa marehemu aliyeshuhudia mauaji hayo, Shabani Selemani, amesema wakati bibi yake anauawa walikuwa wanakula pamoja chakula cha jioni.
Kafuata maji kuchota, nasikia nikakimbia ndani uvunguni, nikawa nimejificha. Ndio akawa anahuma uwi uwi, nikasikia tin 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 tin, kimbia mbio huko.
Watoto wa marehemu Selemani Shabani na Mwajuma Shabani wanaelezea tukio hilo.
Fika kuna njia panda pale, nikakutana ka mwipo wangu analia. Kwambia vipi, mbona analia? Akasema ah, bibi umemkatakata mapanga. Basi pale pale mimi nikufa. Mwili wote ulishuka ganzi. Basi nilikuja mbio na basikeli yangu mkononi, nifika hapa nikaitupa tu basikeli nikaanguka chini.
Nikaa nimetamka Shabani, Shabani. Yule mtoto ndo akavurumuka mle ndani, kiki akaja akanikumbatia, bibi amemkatakata. Basi mimi sikutaka kufanya nini tu, nilifika tu nikamshuhudia mama yangu, nikaanguka chini na kuanza kulia.
Afisa mtendaji wa kata ya Kakola Robert Fashao na diwani wa kata hiyo Chota Charles wamethibitisha tukio hilo na kuelezea hisia zao.
Marehemu mwezi wa tatu alikuwa amechomewa nyumba. Baada ya kuchomewa nyumba, mwanae akawa amemchukua ili aishi naye, na wakati tukio linatokea hilo, mwanae hakuwepo, tulikuwa naye kwenye msiba kule, na baadaye akatoka kuja kwenye mpira na alikuta ameshafariki mama yake mzazi.
Mimi nafikiri ninachopenda kuongea kupitia wananchi, waachane na hizi imani potofu. Wale ni watu wazima wameshajizehekea, lakini wanaendelea kuwasonga, kuwapotezea uhai wao. Mimi nafikiri ni kutoa elimu zaidi kwa wananchi, waachane na hii hali ya kuwa wanapoteza maisha, vizee vilivyojiishia.
Katika kikao cha pamoja cha jeshi la polisi na waganga wa jadi mwezi Machi mwaka huu, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora Susan Kaganda alisema katika kipindi cha Januari hadi Desemba mwaka jana waliuawa vikongwe 75 na kwamba hao ni wale tu walioripotiwa polisi. Kamanda Kaganda alisema mauaji hayo yameongezeka kwa asilimia 38 ikilinganishwa na matukio ya mauaji 46 yaliyoripotiwa polisi mwaka 2013. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.